الله الرحمن الرحيم. فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله يا أيها الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم.
Wakati anamuona kwa mbali mkewe bibi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjengea nyumba peponi ya lulu, baitun min qasab, yani baitun min lulu. Anayo zawadi ya sahab wala nasab wala haina tabu. Ina sifa mbili hizo. Shurahul hadithi wakasema, kwa nini abashiriwe nyumba sio kitu kingine? Wakasema kwa sababu Bi Khadija alijenga nyumba pamoja na Bwana Mtume. Na tukisema nyumba haina maana ile nyumba tunayoijua sisi. Tukisema nyumba tuna maana maisha ya ndoa ambayo ndani yake kunaleta faraja kwa wanandoa na hatimaye inaenea kwa taifa zima. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi na Bibi Khadija. Wanaotengeza maisha hayo wana sifa maalum, na sifa za Mtume ni nyingi, miongoni mwazo amezitaja mwenyewe Bibi Khadija alipokuja Mtume kutoka katika Jabal Hira, huku akiwa anatetemeka kutokamana na kishindo cha kumwona Jibril kwa mara ya kwanza, akamwambia wallahi la yukhzika, kwa sababu ya tabasamu lako. Basi mke na mume wana haki ya kuona hivi vitu, sababu ile ni tabasamu ya business, lakini hii ni tabasamu ya ibada. Tabasumuka.
الصلوات. نعوذ بالله من جميع ما يكرهه الله. أحمد بن جمال بن حمد العاصمي.
Naam.
أحمد بن جمال بن حمد العاصمي.
Naam.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف.
Naam.
Yake mwenyewe na kwa idhni ya baba yake Sheikh Said bin Nasir Al-Anqudi ambaye yuko mbele yako, na kwa mahari mliyokubaliana. Je,
سليم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اهدنا لصالح الاعمال، لا يهدي لصالحها الا انت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف سيئها الا انت. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
شدوا المآزر ثلة النجباء.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Au vipi? Au kuangalia Salim TV Online, nuru ya imani yako.
حبيبي
Usisahau kusubscribe channel yetu, kusubscribe channel yetu.
النساء ذكورا وإناثا. اللهم يا رب السماوات والأرض إجابتنا. اللهم يا رب السماوات والأرض إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. صدقات عبدك بوبر عندك صدقات مقبولة عندك يا رب العالمين. اللهم اقبل بيديك يا رب العالمين إنك أنت القدير. اللهم اجعل رئيس العباد غفورا.
Usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele. Wabillahi taufik. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe channel yetu.
Nilipoletewa ile kadi nidhani kitabu cha Barazanji, kufungua ndio kadi, kumbe ya shughuli. Sheikh Bopar, karibu sana kwa ajili ya kutoa neno la shukurani.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa wazima wa afya katika furaha, manake naona kila mtu ana furaha, lakini hamzidi mimi kwa furaha. Ni furaha kubwa nilionayo. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais Mheshimiwa Othman Sudi Othman, wizara zote na wageni kila aina hapa kutoka Dubai, wote wapo hapa, wamekuja kwa ajili ya shughuli cha kuwalipa, lakini nitaombea.
Mwalika akaitikia mwaliko ni kumshukuru Mheshimiwa Rais, bwana harusi na baba wa bwana harusi na baba wa bibi harusi. Baba wa... Asante. Picha ya tatu, tunawaomba waheshimiwa mabalozi waingie. Waheshimiwa mabalozi, asante. Tunamuomba Mheshimiwa Rais na bwana harusi wabakie
Jazakallah khair, barakallahu fikum, maa salama, ila liqa.
Usikose kuangalia vipindi mbalimbali kupitia YouTube na online TV kwa ajili ya faida ya dunia na akhera. Ni mimi ndugu yako Salim Khamisi kutoka Online TV Zanzibar. Jazakallahu khair, barakallahu fikum, maa salama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuko hapa katika Masjid Jami Zanzibar ambapo tumehudhuria muda mfupi uliopita shughuli ya nikah ya mtoto au binti wa mfanyabiashara maarufu Said Nasir Bopar ambaye katualika watu wengi, na alhamdulillah wamehudhuria watu wa ndani ya nchi na nje ya nchi, wakiwemo wafanyabiashara wenzake, lakini vile vile amewalika viongozi wa nchi wakiwemo rais, makamu wote wawili wa rais, pamoja na viongozi wa staafu, mawaziri na wengineo ambao wamehudhuria na wamempa uso katika shughuli yake. Kwa kweli tu inafurahisha kuona kwamba mtu kama huyu amewajali watu na hakutizama hata idadi ya watu ambao watahudhuria katika harusi yake, lakini yeye mwenyewe amestajabisha kwamba watu wamejaa katika msikiti huu mkubwa mpaka wamechomoza nje. Hii ni kuonyesha faraja kubwa ambayo ipo katika mambo haya ya ndoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka ndoa ili kwamba tuweze kushirikiana, kupata kizazi, kupata heshima, kupata umoja, na vile vile kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuongeza idadi ya umma wake katika vizazi inshallah. Kwa hiyo wale wote ambao wanafanya shughuli basi wasiwasahau watu katika kualika, kwa sababu shughuli ni watu. Na leo alhamdulillah imeonekana kwamba shughuli ni watu kweli, na kwa vile kesho shughuli yake inaendelea, basi Mwenyezi Mungu aiongoe vile vile kama alivyoiongoa leo. Nashukuru sana.